Tumefahamiana na Ben tukiwa bado vijana kabisa, mimi nikifanya kazi katika chumba cha habari cha TBC na yeye alikuwa akija kusoma habari za Kiingereza ambazo mimi ni mmojawapo wa watu watayarishaji. Na baadaye mwaka mmoja hivi nilijiunga na gazeti la chama lililokuwa linaitwa The Nationalist wakati ule la Kiingereza. Hiyo ilikuwa mwaka wa 66. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba ni miaka zaidi ya 50 tumefahamiana. Na urafiki wangu na yeye ulikwenda beyond urafiki, alikuwa ndugu yangu. Toka wakati huo sidhani kama iliwahi kupita wiki mbili bila kuonana, bila kuzungumza. Baadaye mwenzangu aligeuka kuwa mwanasiasa. Hiyo haikutuzuia kuendelea na urafiki wala kufanya kazi kwa pamoja. Ben alikuwa ni mtu ambaye anaheshimu fikra tofauti na za kwake, hata kama hakubaliani nazo alikuwa anaziheshimu. Hii ni quality ambayo inatakiwa viongozi wetu wa sasa na wanaokuja wajaribu kui-emulate ili tuweze kuishi vizuri pamoja. Ni lazima tuheshimiane. Katika kitabu chake Ben ameandika mambo mengi. Kwa kisiasa amesema juu ya utawala wetu na hasa msingi wake wa uchaguzi, kwamba tunahitaji watu wanaotayarisha uchaguzi wawe ni watu huru. Kwa maneno mengine, tume huru ya uchaguzi. Lakini ni jambo la kitamaduni pia. Tulipofanya uchaguzi wa kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi, kulikuwepo na debate. Ile debate haikutayarishwa na tume ya uchaguzi, lakini ilitayarishwa na gazeti moja, nakumbuka. Ben alishiriki katika debate hiyo na ameieleza katika kitabu chake. Lakini toka wakati huo mpaka leo utaratibu huo hauna namna ya kufanyika. Kwa nini sijui. Lakini kwa maoni yangu tume ya uchaguzi ndiyo inayostahili kutayarisha kusudi watu wajue ni watu gani wanaowania nafasi ya urais na wana sera zao na sera za vyama. A day before that alikuja hapa kuniona. Kama kuniaga hivi, yani si kitu cha, ni kitu cha ajabu sana. Alikuja akakaa hapo kwenye kiti tukazungumza, nikamwona kwamba hajisikii vizuri, nikamwambia rudi nyumbani bwana, usipumzike. Akasema yes, I'm not feeling well. Alikuwa anaweza kutembea, kuzungumza, lakini aliporudi nyumbani hali ikazidi kuwa mbaya, wakampeleka hospitali. I will miss him. I will miss him very much.